Wana uwanja mzuri, miundombinu poa kabisa, wamefanya usajili mzuri. Kambi ya pre-season wakaenda Tunisia,
wakarudi ngao ya jamii hora.
Kimataifa nako wakaishia hatua ya mchujo. What's wrong with Azam? Msimu uliopita Azam walimaliza na kocha Kaliongala, kocha ambaye aliingia klabuni hapo kama kocha wa washambuliaji kali hadi anapewa thank you. Tayari alikwisha isimamia Azam katika mechi 32, akashinda 21, akatoa sare 4 na kufungwa mara 7. Kabla ya msimu uliopita kuisha, Azam ikamleta kocha mpya Msenegal Yusuf Dabo ambaye alikuja Tanzania mechi 5 kabla ya msimu kuisha. Dabo alianza majukumu yake kama kocha akiwa na Azam Under 20. Hadi sasa katika msimu mpya akiwa na Azam, Dabo amesimamia mechi 12, kati ya hizo 6 ni za kirafiki, 2 za ngao ya jamii, 2 za ligi kuu na 2 ni za shirikisho Afrika. Kati ya hizo Dabo ameshinda mechi 8 na amepoteza mechi 4. Amefungwa magoli 24 na kufungwa goli 10. Ukisema uweke kila kitu katika namba, basi utasema Azam wameshinda mechi zao kwa asilimia 66.7, wamepoteza kwa asilimia 33.3. Lakini pia uwezo wao wa kufunga magoli dhidi ya kufungwa magoli ni asilimia 70.6 dhidi ya asilimia 29.4. Kwa usajili wa Azam msimu huu, kuanzia benchi la ufundi hadi wachezaji, hizi namba bado hazitoshi. Maana yake bado Azam haina performance nzuri. Kiufupi, Azam ina struggle katika maeneo makuu matatu.
Acha nikazie hapa.
Yusuf Dabo usalama wake upo endapo kama atapambana haraka iwezekanavyo kushughulikia mambo haya matatu katika kikosi chake. Nitakwambia ni mambo gani hayo na kwa nini nayaona ndio sababu. Uchambuzi huu umekuja kwa nguvu ya mwamba mmoja kutoka Goba, Ibrada 01. Kule SoccerData Family tunamuita Mr. Liberation. Asante sana Ibra kwa kuhakikisha uchambuzi huu unawafikia wanazengo. Bila kupoteza muda, twende Chamazi. Unapoizungumzia Azam FC kiufundi bila kupepesa macho, unamzungumzia Yusuf Dabo, Msenegali aliyekuwa kiungo enzi zake akisakata kabumbu kabla ya kuwa kocha. Ukienda pale Senegal, Dabo sio kocha mdogo kama anavyoonekana hapa Tanzania. Huyu ndiye anayetajwa kuwa mrithi wa Aliou Cisse kwenye timu ya taifa ya Senegal. Yusuf Dabo mwenye leseni ya UEFA A aliyoipatia nchini Ufaransa, alianza kuifundisha klabu ya Red Star Under 20 ya huko huko Ufaransa kuanzia mwaka 2009 hadi mwaka 2012. Mwaka 2012 hadi mwaka 2015 Dabo alipanda hadi timu ya wakubwa akiwa kama kocha msaidizi. Mwaka 2015 alitimka Ufaransa na kwenda kwao Senegal kuinoa timu ya Guédiawaye, ambapo mwaka uliofuata timu ilishika nafasi ya pili. Mwaka 2017 akatimuliwa baada ya kujiunga na benchi la ufundi la timu ya taifa ya Senegal chini ya Aliou Cisse bila ruksa yoyote kutoka klabuni kwake. Mwaka 2017 akajiunga na klabu ya Stade de Mbour na kisha kubeba kombe la ligi kuu nchini Senegal. Kumbuka hili ndilo kombe pekee la ligi kubebwa na klabu hiyo tangu kuanzishwa kwake mwaka 1960. Kumbukumbu za Yusuf Dabo zimewekwa vizuri pia kuanzia mwaka 2019 hadi 2021 akiwa na timu ya taifa ya Senegal Under 20, ambapo alibeba mataji kadhaa ikiwemo la michuano ya Under 20 ukanda wa Magharibi, yani Zone B Championship of the UFOA. Hii ni baada ya kuwafunga Nigeria goli 2-0 katika mchezo wa fainali. Lakini pia timu yake ilialikwa kushiriki mashindano ya Under 20 huko Uarabuni, nako akaenda kubeba kombe. Akaja kubeba tena Zone of UFOA Championship mwaka 2019 na hata kufuzu AFCON ya Under 20 2019. Baadaye akaachana na timu ya taifa ya vijana akaamua kujiunga na Teungueth Football Club 2020, ambapo msimu wa mwaka 2020-2021 alibeba taji la ligi kuu na kushiriki klabu bingwa Afrika. Katika msimu huo kimataifa, Aliou Cisse alifika hadi makundi baada ya kuifunga na kuiondoa Armed Force Football Club ya nchini Gambia kwa jumla ya goli 3-1. Kisha akawaondoa Raja Casablanca kwa mikwaju ya penalty. Dabo na FC Teungueth wakajikuta kundi D uso kwa uso na Zamalek, MC Alger na Esperance de Tunis.
Akaishia kushika mkia.
Kufanya vizuri kama hivi ni mafanikio ambayo hayajawahi fikiwa kwa muda mrefu na virabu kutoka Senegal. Baada ya mitafaruku kadhaa na mashabiki, Yusuf Dabo akaamua kutimkia pale ASC Jaraaf kabla ya kujiunga na Azam msimu huu. Kwa haraka haraka tu utaona kabisa Dabo ni kocha mwenye CV nzuri na Azam walifanya maamuzi sahihi kuinasa saini yake.
Je, kwa nini anakwama?
Moja, falsafa.
Yusuf Dabo ni kocha mnazi wa Toto Football. Anapenda timu imiliki mpira, anapenda timu ianzishe mpira kutokea kwa golikipa wake. Timu ya Yusuf Dabo ni ile isiyouogopa mpira. Na hapa ndipo kuna changamoto kubwa kwa Azam ya Dabo. Hapa ndipo huifanya Azam kuonekana mbovu. Smooth build up inahitaji muunganiko mzuri na uwezo mkubwa wa wachezaji kuanzia kwa golikipa kisha kwa mabeki na kiungo wa ulinzi. Maeneo haya matatu ndiyo maeneo muhimu kwa timu yoyote inayotaka smooth build up. Kwenye build up Azam ina changamoto mbili. Kwanza, wachezaji wake katika ukanda wa chini bado hawana uwezo mkubwa wakiwa na mpira. Wengi ni wazuri bila mpira, yaani wazuri kufanya clearance. Ni wachezaji ambao hawawi comfortable kupokea na kutoa pasi. Golikipa wake Idrisu Abdullah sio kipa mzuri kwenye matumizi ya miguu. Huwezi ukawa salama kwenye build up kama golini kuna Idrisu. Lakini pia hata bwana mdogo Foba naye changamoto ni kama za kaka yake Idrisu. Kiufupi, golini kumekuwa kikwazo cha kwanza kwa Dabo. Tazama hili goli, Azam dhidi ya Bahir Dar Kenema.
Bekele na kontrol na kuficha mali mshambuliaji Habtam Zawede, imepitishwa pasi ndefu ile, Idris Abdullahi amejichanganya na kwenda kuweka bao.
Lakini pili ni mabeki wa kati kukosa uwezo wa kutawanya mipira, lakini pia wanakosa muunganiko.
Wanapata bao la kuongoza.
Narudia tena, smooth build up inahitaji golikipa mzuri miguuni, mabeki wazuri wakiwa na mpira wasio na papara. Azam inakosa mabeki wa aina hiyo. Mchezaji kama Manyama hufanya makosa ya mara kwa mara, pasi anazotoa mara nyingi sio za uhakika. Mpira kwake sio mchezo wa kutembea muda wote, huchelewa kufanya maamuzi huku akiamini anachokifanya ni sahihi. Mabeki wa aina hii ni ngumu sana kufanya vizuri wakiwa kwenye presha kubwa. Magoli mengi waliofungwa Azam kwa mfano dhidi ya Yanga ni matokeo ya kufanyiwa high pressing. High pressing ndio adui wa Azam isiyo na wachezaji wazuri kwenye build up. Katika mechi yoyote ambayo Azam wamepata ushindi, basi walikutana na mpinzani anayekabia ukanda wa kati, yaani aliyewaheshimu. Kinyume na hapo, timu ya Dabo hufungika kirahisi mno.
Je, wajua hadi sasa kocha Yusuf Dabo hana kikosi cha kwanza?
Hadi sasa kwenye safu ya ulinzi Dabo ameonekana kukosa mabeki wazuri wenye muunganiko wa kukaa pamoja, japo kuiwezesha timu kufanya smooth build up. Muunganiko wa mabeki wa kati hakuna. Hakuna anayejua ni beki gani anapaswa kuwa wa mwisho na ni beki gani yuko wapi. Magoli mawili waliofungwa dhidi ya Bahir Dar Kenema ni washambuliaji kupita nyuma ya visogo vya mabeki,
yani blind side movements.
Huu ni uzembe ambao ni matokeo ya kukosa muunganiko katika safu ya ulinzi. Lakini tatu ni kufeli kwa Sospeter Bajana kama holding midfielder. Azam inahitaji single pivot midfielder ambaye atakuwa msaada kwenye build up. Holding ambaye wakati wa build up atakuwa sweeper. Holding ambaye hatamani kupanda kushambulia mara kwa mara. Bajana yuko kinyume kabisa na sifa hizi. Bajana hatulii chini. Bajana anautaka box to box kuliko holding. Hiki ndicho kinamweka benchi. Yusuf Dabo kwa sasa ana opti kuanza na James Akaminko kama holding. Analazimika kufanya hivyo kisha juu yake kuanza na Bin Zaid kabla ya Faisal Salum Abdallah Feitoto. Kiufupi, falsafa ya Yusuf Dabo bado haijapata wachezaji sahihi, kwa maana walio bora kiviwango kuendana na jinsi Dabo anataka timu icheze.
Vita ya mifumo.
Hadi sasa Yusuf Dabo ana haha kupata mfumo mzuri wa kutumia. 352 dhidi ya 4231, 4141 au 433. Kwenye mchezo wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Al Hilal alianza na 433. Dhidi ya Esperance de Tunis akaingia tena na 433, usajili mpya Alassane akianza huku pembeni Gabriel Sila na Sopu wakianza. Sidibe na Chilambo akiendelea pembeni huku katikati akianza Ndoye na Manyama. Mechi dhidi ya USM Alger alirudia tena kikosi na mfumo ukabaki 433. Mechi ya nne dhidi ya Stade de Tunis aliingia na mfumo wa 4141. Hii ndio mechi ambayo ilikuwa na mabadiliko makubwa na maingizo mapya kama golikipa Idris Abdullahi, Sebo, Pascal Msindo na Daniel Amo. Katika dimba la chini alianza Isa Ndala aliyepelekwa kwa mkopo KMC. Idinado, Bin Zaidi, Mbombo, Lianga na Kipe Junior nao walianza.
Katika mechi dhidi ya Bandari, kikosi kilichoblendiwa kilianza na mfumo wa 352. Sebo, Maliki Ndoe na Manyama wakianza kama mabeki wa kati kabla ya Sidibe na Chilambo kucheza kama mawing forwards. Juu alianza Prince Dube na Abdul Sulemani Sopu. Dhidi ya KMKM, 352 iliyojibadili zaidi na kuwa 361 iliendelea huku Mbombo na Lusajo Mwaikenda wakianza. Dhidi ya Yanga, Ngao ya Jamii, 352 ikatumika tena, Lusajo, Sebo na Manyama wakianza kama mabeki wa kati kabla ya Sidibe na Chilambo pembeni kama mawing forwards. Dhidi ya Singida Fountain Gate 4-3-3 ikarudi tena. Dhidi ya Dar Bahri Kenema 4-3-3 ugenini ikatumika. Nyumbani 4-3-3 tena sawa na dhidi ya Tanzania Prisons. Hadi kufikia hapa utaona kuwa 4-3-3 na 352 imeshika kasi kwa Yusufu Dabo. Kocha haelewi ni mfumo gani mzuri anatakiwa kuutumia.
Bado anajitafuta. Je, Dabo anafiti Azam?
Dabo anaonekana kuwa ni kocha anayependa sana sanaa ya mpira, anayetaka ladha mpya za kiuchezaji na za kipekee. Hiki kinadhihirishwa na mifumo anayoitumia na aina ya build-up anayoitaka. Lakini kufiti au kutofiti kutategemeana na uharaka wake wa kupambana na changamoto hizi za kiufundi. Ikitokea ameshindwa kupambana nazo haraka, kama kocha anastahili kuwajibika. Kazi kubwa iliyopo mbeleni kwake kwa sasa ni kuhakikisha kila aliyopo ndani ya klabu kiwango chake kinakuwa juu kuweza kuleta ushindani. Lakini pia lazima kikosi kijengwe katika misingi ya kiu. Kila mchezaji atamani kushinda, ari lazima iwe juu muda wote, na hili huanzia mazoezini kwa kocha kuhakikisha intensity ndani ya mazoezi inakuwa kubwa sana na kwenye mechi.
Binafsi bado nina imani na Yusuf Dabo.
Uchambuzi huu ni kwa nguvu ya Ibrada 01 kutoka Goba. Je, na wewe unahitaji SoccerData ifanye uchambuzi unaotaka? Ni simple tu, tutafute kupitia namba hizi, tuambie tukuchambulie nini, nasi tutafanya hivyo na kukutag kama hivi. Kwa leo acha niishie hapa, hadi wakati mwingine, kwa heri.